Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, na kukaribisha katika somo hili ambalo linasema kutowafundisha wanao kuheshimu vitakatifu ya Bwana kutakukosesha ufalme wa mbinguni. Kutowafundisha wanao kuheshimu vitakatifu vya Bwana kutakukosesha ufalme wa mbinguni. Somo hili linatoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Samueli 2:12 hadi 4 mstari wa 11. Linamhusu kuhani Eli na wanaye wawili Ofni na Phineas, wakiwa ni wasaidizi wake katika kazi yake ya ukuhani. Lakini maandiko yanasema kwamba hawa watoto hawakumjali Bwana au hawakumjua Bwana. Na kumbuka, hawa ni watoto wa kuhani. Kuhani anayefanya kazi ya Mungu, anayefanya kazi katika hema ya Bwana, katika hema ya kukutanikia. Lakini watoto wake mwenyewe hawakumjua. Na watoto wake hawa ni wasaidizi wake, lakini hawakumjua Bwana. Inashindwa kuingia akilini ni namna gani watoto wa kuhani ambaye naweza nikafananisha na mchungaji, lakini watoto wake wasimjue Bwana. Naweza nikamfananisha na padri, naweza nikamfananisha na mchungaji yote yule wa dhehebu lolote lile, naweza nikamfananisha na watoto wa shehe, wa kiongozi au maalimu yoyote yule wa kanisa, lakini watoto wake mwenyewe hawamjui Mungu. Itakuwa ni ngumu sana unapopambana kupata ufalme wa mbinguni wakati wewe mwenyewe watoto wako hawamjui Mungu. Inakuwa vigumu kufundisha watu wengine neno la Mungu, kuwafundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, kuwafundisha kumjua Mungu wakati watoto wako wewe mwenyewe hawamjui Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba hao watoto wa kuhani Eli, watu walipoenda hemani kwa Bwana kutoa sadaka zao, sadaka za upatanisho, kuchinja wanyama ili kufanya upatanisho na Bwana wao. Kwanza kwa taratibu zao ilikuwa kwamba ile minofu mizuri ile ilikuwa ndio inayotolewa sadaka kwa Bwana, inaenda kuteketezwa kwa ajili ya Bwana. Lakini Ofni na Phineas watoto wa kuhani Eli walikuwa wakienda wakilazimishwa wapewe ile minofu hata kabla kusudio kamili la yule mnyama, la yule mtu aliyeleta sadaka ya upatanisho kukamilika. Wao wanaomba wapewe ile minofu, na wakiomba kwamba wapewe, wakinyimwa, wanasema tutalazimisha, tutachukua kwa lazima kama hamtupatii. Hii ilikuwa ni dhambi kubwa sana kwa watoto wa kuhani Eli kutoheshimu vitakatifu vya Bwana. Lakini cha pili, maandiko yanasema kwamba walilala na mabinti waliokuwa wakitumika katika malango ya hema ya Bwana. Walikuwa wakilala na mabinti waliokuwa wakitumika katika malango ya hema ya Bwana, katika hema ya kukutanikia. Hii ni dhambi nyingine ambayo watoto wa Eli walifanya. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hawa watoto hawakumjua Bwana, hawakumjua Bwana ambaye baba yao mzazi alikuwa akimtumikia. Lakini Eli akiwa mzee sana, alijaribu sana kuwaonya hawa watoto wake. Akiwa ameingia katika hali yake ya uzee, aliwaonya watoto wake kwamba wanachokifanya, dhambi wanaoifanya ni machukizo kwa Bwana. Dhambi ya wanaye ilikuwa ni machukizo makubwa sana kwa Bwana. Maandiko yanasema dhambi ya wanaye ilikuwa kubwa sana mbele za Bwana, maana walidharau sadaka ya Bwana. Kudharau sadaka ya Bwana ni dhambi kubwa sana. Kudharau vitakatifu ya Bwana ni dhambi kubwa sana. Kudharau chochote ambacho kiko dedicated kwa kazi ya Bwana ni dhambi kubwa sana. Iwe ni viti, iwe ni meza, iwe ni vikombe, iwe hata ni vile vitu vya kubebea meza ya Bwana, kubebea sadaka ya Bwana, kufanyia chochote kile cha Bwana, ili mradi kiko dedicated kwa kazi ya Bwana, kukidharau au kukitutumia vizuri ni dhambi kubwa sana. Hii ndio dhambi ambayo watoto wa Eli walifanya, kudharau vitakatifu vya Bwana, kudharau sadaka za Bwana. Eli, maandiko Mungu anawaambia Eli, kwa nini mnavipiga teke dhabihu? Kwa nini mnaipiga teke dhabihu na sadaka zangu? Ni kwa nini mnafanya hivi? Bwana anamuuliza Eli. Bwana alikuwa ana mpango mzuri sana na ukoo wa Eli. Alikuwa amesema kwamba ukoo wa Eli watakaa mbele za Bwana siku zote, kwamba uzao wa Eli watakaa mbele za Bwana siku zote, lakini Bwana anaghairi kwamba haitakuwa hivyo tena. Bwana anasema nitainua kuhani mwingine tena, na Bwana anaamua kuipa adhabu familia ya Eli. Anaamua kumpa adhabu Ofni na Phineas. Anaamua kumpa adhabu Eli mwenyewe, adhabu anayoipa Phineas na Ofni wanaenda vitani. Wanapoenda vitani kule wanauawa wote kwa siku moja. Habari zinapomrudia Eli kwamba watoto wako Phineas na Ofni wamefariki, Eli anafariki na yeye anakufa pale. Kumbuka mara ya kwanza Eli aliwaonya watoto wake, lakini maonyo aliyowapa Mungu hakuridhika nayo. Eli hakuwaonya kama kweli hatua kali ya kuwafanya wamtii Bwana. Lakini tunachokiona kikubwa, Eli alitumika sana shambani mwa Bwana. Eli alifanya kazi kubwa ya ukuhani, akasahau kuwafundisha watoto wake kumtii Bwana, akasahau kuwafundisha watoto wake kuheshimu vitakatifu vya Bwana, akasahau kuwapa watoto wake misingi mizuri ya kumheshimu Bwana, akasahau kuwapa watoto wake misingi mizuri ya neno la Bwana au kumjua Bwana yule ambaye alikuwa akimtumikia. Ndugu yangu, hili somo linatufundisha kwamba hata wewe na watoto wako, kama utashindwa kuwafundisha kutii vitakatifu vya Bwana, kama utashindwa kuwafundisha kuheshimu vitakatifu vya Bwana, waheshimu sadaka ya Bwana, waheshimu vitu vya kanisa, waheshimu mali za kanisa, iwe ni msikitini, iwe ni makanisani, waviheshimu. Wasipoviheshimu, basi na wewe safari yako ya kwenda mbinguni, ndugu yangu, unasumbuka bure. Hautaenda mbinguni kama watoto wako hujawafundisha kumtii Bwana. Kama hujawafundisha kumtii Bwana, watakuwa ni kikwazo kwako wewe kwenda mbinguni. Japo unajitahidi kutoa sadaka, japo unajitahidi kujenga makanisa, unajitahidi kujenga hata kama ni misikiti, unajitahidi kutoa misaada mingi sana, lakini watoto wa nyumba yako hawamjui Mungu unayemtumikia. Watoto wa nyumba yako hawajui kuheshimu vitakatifu vya Bwana. Watoto wa nyumba yako hawamjui Bwana, hawaheshimu sadaka za Bwana, hawaheshimu watu wanaokuja kumtumikia Bwana, hawaheshimu watu walio katika nyumba ya Bwana. Uwe ni pasta, uwe ni mtu gani, hata kama unafanya kazi ya Mungu kiasi gani, hiyo ni bure. Mpaka urudi sasa uwafundishe watoto wako kumheshimu Bwana, uwape misingi mizuri watoto wako wamfahamu Bwana unayemtumikia. Kama usipofanya vyote hayo, basi ni chukizo mbele za Bwana. Ndugu yangu, ninachokuomba, je, nikuulize, unawaleaje watoto wako ndugu yangu? Unawafundishaje kuhusu vitakatifu vya Bwana? Je, wanaijua sadaka? Wanaiheshimu sadaka? Wanaheshimu zaka ya Bwana? Je, mali za kanisa wanaziheshimuje? Ni mara ngapi unaacha watoto wako kucheza ndani ya nyumba ya Bwana, kuchezea mali za Bwana, kucheza katika mazingira ya Bwana? Ni kutoheshimu vitu vya Bwana. Tuwafundishe watoto wetu kumtii Bwana, wamjue Bwana tunayemtumikia, wamheshimu Bwana tunayemtumikia. Hapo ndipo safari yetu itakuwa na tija kwenda mbinguni. Tutakuwa na kibali cha kwenda mbinguni. Iwapo tutafundisha watoto wetu vizuri, wakamjua Bwana tunayemtumikia, wakapata kibali mbele za Bwana, basi na sisi tutakuwa na kibali cha kuingia mbinguni. Tunapotafuta kwenda mbinguni, ni lazima watoto wetu wamjue Bwana yetu, ndipo na sisi tutakuwa tuna nafasi, ndipo safari yetu itakuwa na tija, na ndipo tutamsubiri Bwana, na siku Bwana atakapokuja, basi tutafurahi na familia zetu na watoto wetu kumpokea yeye. Lakini kama watoto wetu hatakuwa wametiishwa hivyo, basi hata kumpokea Bwana hakutakuwepo, maana hatutakuwa kati ya lile kundi zuri linalomsubiri Bwana. Tukawafundisha watoto wetu. Unapoenda kuangalia klipu hii ndugu yangu, kama kuna sehemu ulisahau, kama kuna sehemu ulilegea kidogo, basi kuanzia sasa kageuza watoto wako, kawafundisha watoto wako wamjue Bwana unayemtumikia, wajue kumwabudu Bwana, waheshimu vitakatifu vya Bwana, waheshimu mali za Bwana, wajue kabisa kwamba Bwana anahitaji kuheshimika kama vile sisi wakubwa tunavyofanya. Tunapokaa kulishwa neno la Bwana, ni lazima tuhakikishe kwamba watoto wetu nao wanalishwa neno la Bwana. Sisi nao tunalisha neno la Bwana watoto wetu. Wanaheshimu ibada za Bwana, wanaheshimu kila kilicho cha Bwana. Hapo ndipo safari yetu ya mbinguni itakuwa na tija. Naomba tuombe mtu wa Mungu. Hata mimi nina shida katika hilo, ambapo watoto wangu Mungu anisaidie nipate kuwafundisha wamfahamu yeye. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kutuletea somo hili wakati huu. Tunakushukuru sana Baba. Mimi nimetumika tu kufikisha neno hili, lakini limetoka kwako Baba. Kila mmoja anapoenda kuchukua hatua, ama yeyote anapoenda kuchukua hatua, Baba ukawe pamoja naye, ukamtangulie, ukawafundisha watoto wake walishike neno lako, wakujue wewe, waheshimu vitakatifu vyako siku zote za maisha yao. Hapo ndipo Baba tutapata tija, tutapata kibali machoni kwako Baba. Tupatie kibali. Umetufanya kuwa wazazi, basi fanya watoto wetu Baba wakutii wewe, maana sisi tunakutii wewe, basi nao wafate yule tunayemtii, lakini wakufate wewe ambaye ndiye Mungu wetu. Tunaomba utusaidie Baba, ukatunyenyekeze, ukawanyenyekeze na wao. Kila atakayesikiza klipu hii Baba, ikamsogeze karibu na wewe Baba, ikamgeuze kabisa, ikamfanya move Kwenda kufanya hiki Baba ulichokiagiza katika maandiko yako Baba, ili usije tukaukosa ufalme wa mbinguni. Tunaomba hayo Baba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Mimi ambaye nimekuletea somo hili naitwa Edwin Kisuka toka kanisa la Wasabato Mwenge jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba zangu ni 0767 42 83 11. Mungu akubariki.